Haya bwana, hatujacheza mbali baada ya ule mvutano wa bi mkubwa na bi mdogo kutokana na mali kugombaniwa, na hatujui nani ni mrisi na nani ni mkweli nani muongo, lakini tukasema tunatamani kumfahamu huyo mume ambaye anamsema ni kijana mdogo tu, na yeye anasema amemlizia kuwa naye na amefunga naye ndoa, hafanyi dhambi, hafanyi zinaa. Mama, hatujacheza mbali na mume wako amefika.
Ndugu mtangazaji, mimi mume wangu ndo huyu, ni mume halali wa ndoa, nimefunga naye ndoa, Mwenyezi Mungu na malaika wake wameshuhudia. Kwa hiyo ni ndo huyu hapa, ndo mume wangu mimi.
Sawa sawa. Kaka, habari?
Salama kwema, fresh kabisa.
Kwema tu, mambo vipi? Sawa. Mama hapa amesema mumefunga ndoa na wana mgogoro yeye na pamoja na mke mwenzie, na anasema unafahamu kabisa mgogoro wao wa yeye kugombania mirathi ya marehemu mume wake. Sawa? Ehe, sasa tunataka tufahamu hili swala, wewe unamsapoti vipi na unalifahamu?
Ya ili swala na nalifahamu ama niseme ninalisikia pia mara kwa mara. Jinsi ambavyo mimi navyoweza kumsaidia au navyozungumza ni kwamba inatakiwa apewe haki zake za msingi kama mwanamke, kwa sababu alikuwa ni mwanamke halali kabla mimi sijamuoa, alikuwa ni mkewe halali. So kama ni mkewe halali, ilitakiwa apewe haki zake za msingi kama mwanamke aliyekuwa katika ndoa. Ninaamini kabisa kwamba alikuwa ni mke wa mtu mpaka nilipokwenda kufanya taratibu zote za kuweza kutoa mali mpaka kumtwaa, nikijua kabisa kuwa ni mke wa mtu, kwa sababu nilisubiri ikakaa eda akamaliza. Baada ya hapo nikafanya nini? Nikafanya mambo yangu mimi mwenyewe. Na pia tulikutana kwenye hizi mambo za ukoo ukoo, nilikuwa napita pale hivi nikamuona. Baada ya kumuona nikawa nimemsaidia mambo madogo madogo. Nakumbuka hiyo siku alikuwa anatafutwa mtu wa kuweza kuleta kuni pale. Sasa akawa amekosekana, kozi wote walikuwa ni wakubwa. Akawa ameniagiza. Baada ya kuniagiza, nimeenda kufuata kuni, nimeleta pale. Kulingana na utiifu wangu, the way nilivyo mimi, ikawa ametokea kunielewa, ametokea kunikubali. Yeah, so
Na ina maana yeye ndo alianza kukupenda, sio wewe.
yeah, na mimi pia nikampenda. So unajua bwana, yeah, na mimi nilikuwa sijaoa, unaona. So nikasema so mbaya, laiti kama ningeanza mimi pia ingeonekana kama la, niliogopa kwamba labda nitamvunjia nini heshima, umeona.
Heshima.
Ila sasa kwa kuwa alionyesha dalili na mimi pia sema basi wacha nimtwae, kwa sababu mimi mkubwa vile vile pia nimevusha umri wa kunywa pombe. Yeah, ni hivyo.
Sawa. Au alituambia una miaka ngapi? 28?
Ana miaka 28
Ni 28?
Yeah, 28.
Na maana unajitambua kihakika kabisa, naenda 30.
Yeah, of course inajitambua, umeona. So miaka 28 so mtoto mdogo eh? Yeah, ni mtu mkubwa kabisa.
Sasa nabii mkubwa ulisema miaka 50 53.
na 53.
Haya, hapo vipi hizo namba?
Kwani 28 mara mbili ni ngapi? 28 mara mbili inaleta 50 kama na sita, si ndio? Kwa ina maana hanizidi mbali. Ingekuwa labda ana miaka 60 ningesema kwamba ya, lakini miaka 25, 20 na ngapi, sio mchongo, umeona, sio mchongo. So alafu umri nao ni namba, alisema kijana mmoja wa Kimakonde kwamba umri ni namba. So mimi sijafata umri, ila mimi nilicho sijafata umri wala mali kwenye mali.
Na wala mali?
Kila mtu anahitaji maisha mazuri, si ndio eh? Yeah, mtu anahitaji maisha mazuri na pia anahitaji kupendwa. So mimi nilipopata kupendwa, yeah, unajali eh? Yeah, thank you. Nahitaji kupendwa, nahitaji niishi vizuri, nahitaji kuwa na maisha mazuri then hivyo. Pia dini imesema unafata mali pia na upendo, umeelewa? So kwake nilipata upendo kisha mali.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hapa kitu kimoja, kwa jinsi maelezo yako yanavyokwenda na hata watu wanaosikiliza waliosikiliza toka mwanzo, ina maana mwanamke mwenzie anasema ana wasiwasi kwamba kifo cha yule mwanaume huenda huyo mwanamke wako sasa hivi amesababisha ili afariki yule mwanaume achukue mali ili apate kuishi na wewe. Hizo ndo anachodai.
Hapana. Kingine tu niseme kwamba mke wangu mimi anapambana, au naongopa?
Ndiyo mtangazaji.
Yeah, anapambana. Ana biashara zake, japokuwa yeye haendi, ila kuna watu ambao wanazisimamia hizo biashara. Na mimi pia ni mwaminifu kwake, so huwa ninaenda kufuatilia. For example, kwa wiki huwa naenda kuchukua pesa. Hata hiyo kampuni ambayo nasikia wanazungumzia zungumzia sana, pia wananifahamu wafanyikazi wa pale, huwa naenda, umeona, zamu yake kuchukua pesa, huwa naenda kuchukua mimi kama mwanaume wake, umeona, wa halali, nachukua pesa then nafanya nini, inakuja. So kusema kwamba labda yeye ndo kahusika kumuondoa mume wake, hapana, sio kweli. Yaani laiti kama tungalianza mahusiano tungali labda kabla ya mumewe kabla mumewe kufariki, ningesema kwamba labda kweli, ila nimekuta tayari alikwisha kufariki, umeona. Kwa hiyo huu ni uongo. Huwezi ukamuua mume wako hali ya kuwa yeye ndo anaendesha mali, anazikuza mali, alafu muue uje kuishi maisha ya shida. Ni uongo. Ni kifo tu cha Mwenyezi Mungu kakipanga, basi. Cha msingi nachoona, mungekaa tu mkaelewana, mkakubaliana. Alafu mimi mwenyewe nashauri kwamba ile kampuni msiuze wala msihitilafiane kwa namna yoyote. Mkae mzungumze, mpatane, alimradi mwekeane muda kwamba huyu atachukua mwezi huu mapato, mwezi huu atachukua huyu, mshirikiane kuweza kuijenga. Ndicho namaanisha. Maana mkiuza pesa huita matatizo, pesa huita maradhi. Utachukua pesa, mwisho wa siku utaitumia, tukishaitumia basi itakuwa imefanya nini? Imekuisha. So mkae. Mimi mwenyewe natamani sana niweze kuongea na yule mwanamke mke mwenzie wa zamani, ila kibusara ninashindwa kwa sababu yule pia ana hasira, umeelewa? Lakini haikuhitajika iwe hivyo, unajua eh? Ni mambo tu ya kukaa mnazungumza, kwa sababu ana watoto, umeona, na pia mke wangu ana watoto, umeelewa? Ina maana mkiuza zile mali na zile mali baba hao walichuma kwa ajili yao, unajua hiki ni kizazi kinachokuja, si ndio? Wao kizazi tayari kimekwisha kupita.
Sasa turudi hapa, labda wewe unafahamu kiundani, lakini hawa wanawake unajua wanakuwa wanashindana.
Ndio.
Wewe tuambie ukweli, usimwogope pia huyu mke wako sasa hivi.
Ndio.
Wao wanadai, mke wako hapa anadai kwamba yule hamfahamu, hamtambui, na huyo marehemu hajawahi kusema kama ana mke mwingine. Ushanielewa hapo?
Ndio.
Na yule pale pia, yule mwanamke mwingine naye anasema hivyo hivyo, hamtambui huyu, ila kwenye mali anashangaa amekuja kama ni mke. Ushaelewa? Yaani ina maana hawatambuani, na huyo mwanaume hajawahi kutambulisha na hajawahi kuonesha dalili yoyote kwamba ana mchepuko au ana mwanamke nje ya ndoa.
Oh, ni miujiza. Mbona walishare misiba? Kwenye msiba pale walishare wote. Na hiyo siku nimeenda kwenye kikao cha ukoo, kipindi napita nikaagizwa zile kuni, walikuwa wote pale. Sasa kama hatambuliki pale alifuata nini? Hatambuliki alifuata nini? Haya, ingekuwa ni hivyo kwamba mali zinadandiwa tu kiwepesi hivyo, mbona wangekuwa wengi kule wamedandia pale? Hata na michepuko wengine wangeenda pale hivi kwamba hii mali alikuwa mpenzi wetu, umeona. Lakini why awe yeye? Kwa ina maana kwamba narudi tu pale pale kwamba huyu mwanamke aondoe nini? Jealousy. Huyu alikuwa ni mke mwenzie, na ukiangalia hata watoto wa huyu ni wakubwa kushinda wa kwake yule, umeelewa? Anajizimisha tu data, umeona. Sasa pindi atapokuwa anaendelea kuzima data, itafikia hatua sasa na mimi na mke wangu tutamwashia wifi.
Okay.
Sasa tukishamwashia wifi itabidi hili swala sasa na mimi niingize miguu rasmi, umeelewa? Kwa sababu nitatetea haki Haki ya mke wangu pamoja na wanaye. So siwezi kukaa kama mwanaume nikae, watoto wake wananiheshimu sana. Wakifika, baba, habari za saizi, salama, kwema. Wengine wananisalimia, naambia usinisalimie we, niambie habari za saizi tu au asalamu alaykum basi, kwa sababu wengine wananizidi umri, wengine nalingana nao, umeona, lakini wananiamkia. Sasa inakuwa vipi mimi nashindwa kufuatilia nani haki zao za msingi kama baba? Ina maana mimi ndo baba yao mpaka sasa. Kuna binti mmoja hapa hivi aliletewa barua hapa, mimi ndo nimetoa go ahead kama baba kwamba tena kuna kijana alikuja hovyo hovyo hapa nilimuona, nikasema binti yangu hauwezi kuolewa na kijana wa hovyo kama huyu, inabidi utafute mwanaume ambaye anaendana na wewe, anaendana na maadili ya mama. Ukimwangalia mke wangu ni mtu anajistiri, anavaa majuba, alhamdulillah, ni mtu wa Mungu. Kijana kaja kapiga mlege, kijana wa hovyo hovyo, yani kijana haelewi. Nikamwambia binti yangu, mimi kama baba, mimi ndo baba, mimi ndo baba, unajua hey, hayupo mwingine tena, mimi kama baba yako. Huyo kijana simtaki, afai kweli.
Hafai. Na wewe kwa sababu unafahamu vijana, kwa sababu na wewe mwenyewe ni kijana, unajua kabisa huyu mtu sahihi, huyu sio sahihi.
Mimi si kijana naelewa. Ya, naelewa, mimi ni kijana naelewa. Binti akanielewa akasema sawa. Juzi kaniletea mkwe anaeleweka, sawa, sio kwamba tunakataa maskini. Mimi pia nilikuwa maskini kwa hivyo umeona. Ila sasa huyu aliokuja sasa hivi kaja sawa, hana gari kali, lakini kaja na kigari chake kimakituo hapo kakipaki. Nikasema sasa huyu mkwe anajielewa, kaja namna, kaja kama mkwe kweli, kavaa kwa hekima, umeona. So kaja kavaa yebo yebo, wana mayebo yebo fulani hivi wanavaa yale makubwa, umeona yale. So mwanaume gani wa namna hii unakuja ukwenu umenivalia yebo yebo, mwanaume gani? Umeona? Kaja kavaa safi yule kijana, kavaa sendos safi, umeona eh? Kaja mpaka hapa nikasema huyu sasa mkwe hapa napokea mahali umeona.
Sawa, turudi hapa. Huenda familia yenu wakati wa ndoa wamebariki kila kitu, kama alivyosema kwamba wakati wa ndoa yenu alikuwepo baba, mama walizulia na walitoa go ahead kwamba ndoa ifanikishwe. Sawa. Lakini jamii wanalionaje hilo swala? Kwa sababu wanafahamu huyo mama alikuwa na mume na walikuwa wanaendana umri. Sawa.
Ndio.
Kwa nini tena sasa hivi wanaona labda mama ana mwanaume tena na amefunga ndoa na mume ambaye ni mdogo kwake kama mwanaye? Hijawa ni swala la ajabu kidogo katika jamii ambayo inawazunguka.
Unajua kuna washairi walikwisha kuimba kwenye vitabu, hakuna jipya chini ya jua. Umeona eh? Sasa kama hakuna jipya chini ya jua, mimi sio wa kwanza. Unaelewa, mimi sio wa kwanza. Namaanisha nini hivi? Mimi nilioa mwanamke, mimi sikuoa maneno ya watu. Kama mzazi wangu mimi amekubali. Hiyo jamii ni nani? Kwanza jamii ni nani? Jamii wewe,
Majirani, watu wanaozunguka mtaani.
hao ndo jamii. Sasa mimi sijaoa jirani wala sijaoa mtu anayezunguka. Anayezunguka azunguke na ya kwake, ya kwangu ayache. Huyo jirani akae jirani na ya kwake, ya kwangu akae nayo mbali. Basi yani wazazi wakubali, uniambie jirani. Eti jirani, unaelewa mambo jirani. Jirani kwanza nani?
Nena ya kosi tu.
Okay. Haya, hilo swala umesema kama mke mwenzie atakuwa hajaelewana, utalivalia njuga, utaingia mguu mzima. Na yeye anasema ana wasiwasi na wewe, na anasema moja kwa moja yeye ataamini sheria itachukua mikono yake.
Sheria ipo kwa ajili ya haki. Sasa kama sheria ipo kwa ajili ya haki, ya nini atapetape kama mfamaji? Na kwa nini sasa anze kumchukia mwenzie? Sheria imesimama pande zote mbili. Sheria ni msumeno, mbele inakata, nyuma inakata. Umeelewa? Sasa kwa hiyo mimi nitasimama, umeona, kwa ajili ya kutetea mali za wanangu.
Turudi hapa kwa bi mkubwa. Aise, hongera kwanza pia. Mwanamako ni mwanaume ambaye ni msikivu, anaonekana anajielewa, anajitambua na kitu gani anachokifanya.
Hongera pia, ulichagua kitu ambacho ni sahihi.
Asante, nashukuru.
Wengine pale wala ungeona kwamba kweli umechukua kijana ambaye amefuata tu mali, lakini inaonekana ni kijana ambaye niko smart na anajua anachokifanya.
Mimi huyu mume ni mwanaume nilimpenda kwa sababu ana hekima, ana adabu. Kwanza nilianza kumuona mimi wakati pala nabeba kuni, tuko kwenye vikao vya msiba hivi. Lakini pia mimi jicho nikamuona huyu mtoto na adabu alizonazo hivi anaweza akanifaa. Kweli kabisa tukafanya.
Ina maana siku ile ya mambo ya vikao vya msiba ukaanza kumpenda.
Msiba si ulikuwa umeshapita yani.
Ushapita.
Si ushapita sana.
Okay, nikajua. Okay.
Umeona, nikamuona yule kijana nikampenda, nikamuita, nikamwambia, we kijana, mimi nimekupenda. Akashtuka. Nikamwambia usishtuke. Jambo tunaliendea ni jambo la heri. Mimi nataka uwe mume wangu. Akasema kweli mama, au unanitania? Nikamwambia niko serious kabisa. Siko kwenye masiara. Niko serious, nimekupenda uwe mume wangu. Kuhusu umri usijali, kwa sababu tunachokifanya ni ibada. Hata mtume wetu alifanya vile vile kama hivi hivi.
Ndio.
Mimi nitakupenda, nitakulea, nitakuheshimu kama mume wangu. Pia na wewe uniheshimu kama mimi mke wako, usijali umri. Kweli yule kijana alinipenda, akanisikiliza kweli kabisa, akaniambia tena alikuwa anapenda kuniita jina la mama. Sasa mama, inakuwaje watoto wako hao vijana si wataleta shida? Akasema hivi, watoto wangu nimewalea katika maadili mazuri sana, na katika watoto wangu wale watatu, mmoja wako anakupenda sana. Ule mtoto wangu wa kwanza wa kiume huyo, yani anampenda sana huyo. Tena itakuwa ni vizuri sana tena ukija kuwa baba yake. Akasema kweli? Nikamwambia ni kweli kabisa, serious. Tunachokiendea sasa hivi hatuendi kwenye masiara. Ningekutaka kana kwamba twende kwenye michezo ya zinaa zinaa, ingekuwa dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu apendi mambo kama hayo. Lakini leo mimi nimekupenda, tujenge familia. Kijana kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu akakubali, akaniitikia na mimi nikaitika naam. Basi tukaanza prosesi za uchumba. Akaniuliza, nikampeleka kwa ndugu zangu, pia na akanipeleka kwa mama yake. Mama yake ni Muislamu vizuri sana, Mwenyezi Mungu awabariki wale familia ile. Ni watu ambao wameshiba ibada. Kwa sababu bila kuwa na hofu na Mungu na ibada huwezi kufanya jambo kama hili. Kwanza walio wengi, jamii iliyotuzunguka inazungumza mengi mpaka sasa. Huyu kaenda kumuua mtoto wa watu, mimi namuua na nini? Mwenyezi Mungu alishapanga. Yaani kana kwamba huyu hata angelikuwa na miaka 15, ina maana akisha balehe anaruhusiwa kuoa. Mimi nimeolewa, mume wangu nampenda na nipenda, tunaishi vizuri. Watoto wangu wanamheshimu na anawapenda. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, tunaendesha familia yetu vizuri, na ninakochoka ananisaidia. Kwa kweli ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo mtangazaji, nadhani mmenielewa.
Sawa, tulianza muda mrefu sana kutokana na skendo ya wewe kugombania mali ya marehemu mume wenu pamoja na yule mwanamke, na akasema kabisa ana wasiwasi na wewe ulishiriki labda kifo cha yule mwanaume ili uishi na kijana. Unahisi ni wivu tu, anatamani labda naye apate
Nikwambie kitu mtangazaji, huyu anayeyaongea ajui. Mtu aliye na imani na Mwenyezi Mungu na aliyesoma dini kamuingia, kwanza ni hivi. Hata Israeli alimuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, umenipa kazi ya kutoa roho za watu, watu watanilaumu. Lakini yule malaika alimjibu hivi, hawatokulaumu wewe. Mwenyezi Mungu alimjibu hivi, hawatokulaumu wewe, isipokuwa watalaumiana wenyewe kwao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo yule angelikuwa anamcha Mwenyezi Mungu, anajua kwamba kufa ni faradha. Hajaanza kufa mume wangu mimi, asingeongea maneno kama haya, anamkosea Mwenyezi Mungu. Na kila anayekufa anakufa kwa tarehe yake. Hakuna mtu anayekufa kwa sababu ya mtu mwanadamu. Kama mimi eti nikuue wewe, siwezi. Ukiona nimekuua, labda nimekupiga kibao, labda umeanguka, umedondoka, umekufa, tarehe kadari Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga nikupige halafu ufe. Lakini yule baba mimi sijawahi kugombana naye, hadi watoto wangu mimi wanaweza hawajawahi kulishuhudia. Wanaweza wakasema nimeishi na mume wangu kwa amani, Kwa utulivu, ananipenda nampenda, lakini sasa kifo huwezi kukizuia. Tumeshaambiwa kila nafsi itaonja umauti.
Mm.
Sasa umauti umemkuta mume wangu, ndio hivyo, sina la kusema, wala huyu mume wangu wala nilikuwa sina wazo.
Mm.
Mwanamke aliyeolewa huwezi kutamani mwanaume mwingine kwa kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba mwanamke anaolewa na mwanaume mmoja.
Mm.
Sasa mimi mwanaume mwingine wa nini sasa?
Mm.
Nimemtamani kwa sababu nisikae tu. Alafu mimi pia nilishawaambia niliolewa nikiwa na miaka 17.
Mm.
Niliolewa mume wangu ana miaka 21. Kwa hiyo mimi niliolewa na kijana. Mimi kuolewa na mzee mpaka sasa hivi sitaki.
Mm.
Ndio hivyo nimeolewa na kijana vile vile, nakumbushia ili nisije nikampoteza kwenye, nakumbushia ile ya mume wangu tulivyokuwa na miaka 21.
Mm.
Sasa ndio maana nikampenda mume huyu akanioa.
Mm.
Ninayoyafanya ni ya halali kabisa na Mwenyezi Mungu kayashuhudia.
Bwana, unasikia unavyopendwa kaka?
Sana nasikia.
Mm.
Pia najifahiri sana na pia nafahirika sana kusikia hiyo.
Mm.
Yeah.
Unajifunza nini kutokana na haya mambo yote?
Najifunza mengi, especially kwamba kumbe nilikuwa nahisi yale ni maigizo tu, labda kwamba au kama walivyokuwa wanasema anataka kumuua yule kijana au vipi, japokuwa tulipima, lakini pia unakuwa au labda kuna kanamna au anataka labda nizike, labda kuna kitu anakitafuta, umeona.
Mm. Mm.
Ila kwa jinsi ambavyo naishi naye kila siku, anakuwa anaongea maneno yale yale, pia leo hapa kazungumza mbele ya hadhara, umeona.
Mm.
Ina maana ni kwamba ananipenda serious.
Mm.
Pia niseme kwamba hata kwa kupenda bwana sio dhambi. Mtu ana uwezo wa kumpenda mtu yeyote yule ambaye amevutiwa naye kwa wakati wowote na kwa umri wowote ule, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
So watu wanashindwa kuelewa hiki kitu kiukweli, umeona kwamba mapenzi ni hisia, alafu hisia zenyewe hutengenezwa.
Mm. Mm.
Umeelewa? Sasa kama hisia zinatengenezwa na mtu ashakupenda, unashindwa vipi kuziheshimu hisia zake?
Mm.
Unashindwa vipi kuziheshimu?
Unazitengeneza tu.
Ina maana unatengeneza hisia, hata kama alimradi umeona hii hapa njia hii ni safi, hii njia ni nzuri, alafu kuna njia mbaya huku, umeona, alafu unasema kwamba wacha nipite hii njia mbaya iniumize, niache kupita hii njia nzuri eti kisa ndefu.
Mm. Mm. Nzuri.
Hapana, umeona, nitapita njia nzuri hivyo hivyo, umeelewa. Kila kitu kinafanya nini? Kinatengenezwa. Umbali hutengenezwa na uvumilivu.
Sawa. Haya, tuachane na hilo swala na mgogoro wa huyu mume, mke wako pamoja na yule mwanamke mwenzie. Unajifunza nini kwenye hilo migogoro yao na unashauri nini wanaume wenzio ambao wapo kwenye ndoa?
Sawa, mimi kitu ambacho nashauri hapa ni kwamba sisi wanadamu tunapita, na umri ni sawa na kamba iliyowashwa moto, yaani inakuwa inateketea kwa kusogea kule juu, ina maana ni inaisha slow but sure, umeelewa.
Mm. Mm. Mm.
So nachowashauri ni kwamba unapokuwa unajua una mke zaidi ya mmoja na watoto, hakikisha unatengeneza urithi mapema. Yaani kila mtu, sio lazima uambie, gawa wewe mwenyewe, mtafute mwanasheria au mtu unayemwamini, gawa urithi wako kimya kimya, ili ikitokea siku umetangulia mbele za haki usiache nini malumbano na migogoro. Mimi nadhani sio lazima kila mwanamke amjue, sijui huyu mke wangu, si utambulishe, mtambulishane, sio lazima sana. Alimradi baba na mama wanajua kwamba nina mke, na yule pia anaelewa kabisa kwamba alikuwa na mke mwenzie, anaelewa, umeona.
Mm.
Ila sasa yeye alijipa ule umwamba kwamba mimi ndo mimi na mimi ndo nani, ndo topu, umeelewa, kwa sababu inaonekana ukweni yule kidogo yani familia ya mume wa mke wangu walikuwa ni kabila moja na huyu mke mwenzie na huyu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana wale wazazi walikuwa wamebezi sana kwa upande wa huyu mwanamke, ndio maana akajiona kwamba aze top, kwamba yeye ndo kila kitu.
Mm. Mm.
Kumbe anashindwa kuelewa kwamba haya ni maisha, alafu yule ni mwanaume alikuwa na akili timamu kwamba huyu ni mke wangu na watoto wangu, kwa watoto wangu inabidi wapate haki sawa.
Mm.
Ila alicho bugi pale hivi niseme blaza hivyo bugi pale blaza ni kwamba hakunini hakukata kwamba bwana hiki cha mtu fulani, hiki cha mtu fulani, ila sasa aliziacha zote, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenye nani, mwenye nguvu ndo afanye nini, achukue.
Achukue.
Ila nachoshukuru kwamba mke wangu watoto wake ni wakubwa, Kwa hiyo tukifuata sheria, watoto wake kwanza ndo wataanza kufanya nini? Kupewa mali stahiki.
Kupata haki.
Wao ndo wataanza kupata haki. Baada ya hapo watafuata wadogo. Kwa hiyo mi naona anajisumbua, kiukweli anajisumbua, anapiga ngoma ndani ya maji. Wakae tu wazungumze, waelewane.
Wazungumze.
Kwa hiyo kwa wanaume wenzangu kwamba tuhakikishe tuwe tunagawa urithi mapema. Hata kama una vyumba viwili, hakikisha bwana hiki chumba cha mke mdogo, hiki cha mke mkubwa. Kama unaona ni shida, nunua ka kiwanja kingine pembeni, jenga vile vile kwamba kwa ajili ya familia.
Sawa. Shukrani kwanza kwa kukubali kufanya haya mahojiano, lakini pia shukrani pia kwa mama yetu hapa kwa kutukubalia kufanya mahojiano haya, kwa sababu ingetokea ugomvi, kwa sababu yule mwanamke alikuja hapa kwa sababu ya mambo ya kutaka haki zake na kutaka kama kukuumbua hivi, lakini mwisho siku yeye mwenyewe kapoa, kakuta mwenyewe uko humble, umekubali, tumezungumza, mambo yameenda sawa kabisa. Kwa hiyo hapo tutajua nani mkorofi, nani yuko, nani mkweli, na tutafuatilia tujue haki iko vipi. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Hii ni Foxe TV.